Sasa hivi baba naziona kama 7 8.
7 8.
Naziona kama 7, kama sio 7 8.
Hiyo kesho.
Kesho tutampunguzia 6.
Uongozi haupo comfortable. Ushafahamu eh? Kwamba juzi tuliaminishwa kwamba Selemani Mwalimu ni mali ya Simba. Halafu ukija kuangalia tajiri wetu Mo akasema kwamba fedha ipo wapi? Ipo benki.
Vipi kaka?
Salama kabisa.
Fresh kabisa.
Namshukuru Mungu.
Bwana, mmemshusha pale Selemani Mwalimu, lakini Jumamosi alikuwa ametambulishwa na watu wakaonyeshwa kwenye screen kwamba anaenda Simba. Wewe umeuzungumziaje usajili huu wa Selemani Mwalimu?
Kwanza niwape pole sana mashabiki wa Simba kwa sababu ya hili jambo, maanake kwanza wamefanya watoto wadogo, wanadanganywa, viongozi wao wanawapanga. Mimi najua imewauma na imewaumiza sana. Lakini pia nitoe hongera nyingi sana kwa Engineer Hersi kwa hili jambo, maana kama sio yeye asingetuonesha kwamba pale Simba viongozi wao ni mambumbumbu na wanawafanya mashabiki wao kwamba ni mambumbumbu. Lakini sisi kwetu Yanga ni furaha kuwa na mchezaji mzuri kama Sele. Nafikiri ni Mtanzania na hakuna mtu asiyemjua Sele kwa kile anachokifanya.
Sasa mna Sheikh Ture, mna Peter Shalulile, wanasema sasa yule amekuja kufanya nini pale?
Nafikiri kama nilimnukuu vibaya rais wa TFF kwamba lazima timu angalau iwe na kikosi kipana, kwamba anayetoka benchi na aliyoanza kidogo uwezo wanalingana lingana. Kwa hiyo sasa hata ikitokea majeraha, nafikiri Yanga msimu uliopita kuna sehemu tuli struggle kwa sababu ya majeraha, tuli struggle, tulikuwa tuna wachezaji wale wale kwamba alikuwa benchi na alikuwa ndani wana level tofauti, lakini msimu huu hii kitu haitatokea na Yanga tuna uhakika kufanya vizuri.
Kwa hiyo mnamaanisha mnaenda kuchukua tena mara ya 6 mfululizo?
Sio mara ya 6. Sisi kauli yetu ni mara 10 mfululizo, sio mara 6. Yani sisi sio mara 6, sisi tunatengeneza mara 10 zaidi.
Kaka, inaonekana una vibe kweli.
Yani na vibe vibaya na nina furaha kubwa sana.
Hili lote linaletwa na Selemani Mwalimu.
Yani hilo jambo ni kubwa na jambo. Yani sio kwanza simuiti Selemani Mwalimu. Mimi namuita Nabii Suleimani.
Leo kawa nabii.
Nabii Suleimani kaja pale nampachika hicho cheo Nabii Suleimani, kwa sababu ukicheki pembeni hapa kuna Shaban Tule. Alafu tena ukija ukiangalia yule HB, handsome boy, smart, Shashaman. Yani nimemaliza, yani upande wa striker hapo ninao. Sifikiri sana namba 6 kwa sababu huko nina Mwaijage na nani, viungo nao najiamini, ila upande wa striker kwenye finishing mimi kwangu najiamini nimemaliza. Na uwezo ninao wa kucheza back to back.
Kwamba hakuna mechi ambayo wewe kwako itakuwa inakupa mawazo.
Hakuna kabisa. Yani mimi kwangu atakaye kuja mbele nafagia.
Ina maana kesho unaenda kumnyoa vibaya mtani wako ama?
Yani vibaya mno, yani ajipange. Ajipange. Simwekee idadi ya magoli ila ajipange, manake sio
Kwa tetesi nilizosikia ni kwamba bado hamjamaliza, kuna mwingine mnataka mumngoe pale Simba.
Na hilo lipo, wakizubaa Mo kaja hapa. Tunamsaidia tuchelewe, tunamsajili hadi Mo.
Yaani mnamsajili Mo, mnamtoa Simba.
Watashangaa kesho tunamtangaza. Watashangaa kesho tunamtangaza Mo.
Kabisa.
Kabisa.
Naweza mkanunua mpaka mashabiki wao sasa.
Yani hiyo si ndo tunaonesha kwamba pesa haikai benki. Pesa yake matumizi. Sasa kama pesa yake matumizi, kwa nini niweke benki? Kwa nini niweke benki? Huo ndo ukweli, pesa yake matumizi.
Pesa inakaa mfukoni.
Hela mfukoni ukitoa hapa. Sio bwana eti mna mgonjwa anatakiwa nani? Oh, ngoja nichukue kadi niende kwenye nani ATM, niende wapi? Huo muda naupata wapi? Daktari ananisikizaje? Kwa hiyo mimi naamini kwa kikosi changu, yani Simba itabaki sana.
Watabaki sana nyuma si.
Watabaki sana, watabaki sana. Watarudi nyuma.
Basi asante sana kaka.
Haya, nashukuru mtangazaji.
Bwana kaka vipi?
Safi sana bwana, mambo zako?
Niko fresh kabisa. Sasa watani zako wamemshusha pale Sele Gomez, Selemani Mwalimu ambaye Jumamosi semaji alisema watu waangalie kwenye screen na akatambulishwa, lakini leo hii ametambulishwa tena Young Africans. Hii imekuwaje kwenu? Kuna shida gani pale?
Shida ni kwamba Simba Sports Club kuna jambo moja labda wengi hawalifahamu. Uongozi haupo comfortable. Ushafahamu eh? Kwamba juzi tuliaminishwa kwamba Selemani Mwalimu ni mali ya Simba. Halafu ukija kuangalia tajiri wetu Mo akasema kwamba fedha ipo wapi? Ipo benki. Na ukiangalia ili swala la Selemani Mwalimu kutoka Simba au kutoka Wydad kuja Yanga, ni kweli fedha zipo benki za Mo. Ushanielewa? Mwenzetu kaenda pale kamconvince Wydad, kaamua kutoa hela yake, kaamua kumchukua Selemani Mwalimu. Kwa upande wangu mimi niseme Simba kama Simba. Simba kama Simba inabidi wajiangalie sana. Kwa staili hii tutapoteza wachezaji wengi sana.
Nimesikia kwamba jana alikuwepo pia, alikula mpaka chakula na wachezaji wenzake, ila muda wa kulala akapitia mlango wa nyuma na alfajiri yupo ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Ni kweli, kwa sababu ukienda kuangalia kuna maisha mengine baada ya mpira. Wachezaji walio wengi sasa hivi wanaangalia wapi kwenye maslahi. Ushafahamu mpaka hapo? Kwa mfano hata ukichukulia tu sisi watu wa hali ya chini, hivi vibarua vya hapa na pale, ukipigiwa tu hata simu bwana kuna kibarua cha kuanzia 10,000 kwenda mbele, alafu ukiangalia unalipwa shilingi 5,000, lazima utakimbilia wapi? Kule. Selemani Mwalimu kaamua kukimbia Simba kwenda Yanga kwa sababu ya maslahi. Kashaangalia mbele kwamba huu ni mpira tu, kuna maisha mengine baada ya mpira. Ila kinachonikera zaidi ni Simba juzi kutuaminisha kwamba Selemani Mwalimu yupo wapi? Pale Simba. Halafu leo hii asubuhi ya leo tunaamkia na taarifa nyingine kwamba bwana Selemani Mwalimu kahamia wapi? Yanga. Badala ya kukaa kuumiza kichwa kwamba mechi ya kesho Jumatano ya mtani wangu nifanye fanyeje ili niweze kuchukua ile ngao ya jamii, leo hii wengi tumeamkia kuhusu sakata la Sele Mwalimu. Vyote hivi viongozi wa Simba ni kututoa sisi katika reli. Baada ya kuzungumzia mechi ya kesho, sisi tunataka kuzungumzia swala nani? La Selemani Mwalimu. Kiufupi mimi niseme Simba wameshindwa kuitoa hela, wenzetu wamekuja wamemnyakua.
Kuna surprise yoyote ambayo unaitegemea labda hapa kati? Kuna mchezaji yoyote mkubwa anaweza akatua?
Sijui kwa sababu fedha nimeambiwa ipo benki. Sijajua.
Kuna tetesi za Faisal Salum.
Faisali bwana yule, kama umemshindwa huyu ambaye ashai kucheza kwako kwa mkopo, umeambiwa toa bilioni nani milioni na pound nani dola milioni 100, ukashindwa, mwenzako akaja akatoa dola milioni 120 sana milioni 390 ya Kitanzania. Je, utamweza Faisali ambao ni B ngapi? Sijui B4, sijui B3.
Ni B3.
Tutamweza kweli huyo Faisali? Kiufupi ni kwamba Simba tujipange tu.
Kwa hiyo kuelekea kesho unaona kikosi chako kikifanya vizuri?
Kikosi mimi kiufupi mpaka sasa hivi kaka, niseme tu kwamba kwa wale waliopo nitaridhika kwenda nao, ila mimi nataka niseme kuhusu kesho kwamba hawa waliopo niwaombee dua tu inshallah kesho washinde ili mambo mengine yaweze kwenda.
Kwamba dua inabidi ziwe nyingi sana.
Dua ziwe nyingi sana kwa sababu unajua sasa hivi Simba hata usajili wake hakuna mchezaji wa kutisha sana mwenye jina kubwa, hakuna. Lakini ukienda upande wa wenzetu kuna majina sijajua tu uwanjani kwamba kukoje, ila majina yapo. Simba pale majina hatuna. Ushanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo mimi kuhusu mechi ya kesho niseme sina wasiwasi sana. Japokuwa na mwalimu kwenda huko sina wasiwasi sana. Niombee timu yangu dua, ila viongozi wawe vizuri tu, wawe makini sana, ule ugomvi uliopo ndani utoke. Kwa sababu siku zote mti ukinyooka hata kimvuli kinanyooka. Huwezi ukafosi kimvuli kimepinda uje unyoshe mti, hapana, uje unyoshe kivuli. Lazima mti kwanza. Umeshaelewa eh? Mimi naomba ule mti pale Simba unyooke na kimvuli nacho kiweze kitakuja kunyooka kimvuli chake.
Asante sana.
Asante na.
Bwana semaji vipi?
Safi.
Nasikia bwana baada ya Ally Kamwe hapa chini unakuja wewe.
Kwanza Ally Kamwe mwenyewe kaniwahi pale Yanga.
Ilibidi wewe ndio utambulishe.
Ili mimi ndo ni yani mimi Ally Kamwe akachukua jina langu tu basi.
Sasa mmemshusha Sele Gomez pale, inaonekana mnawatambia kweli watani zenu.
Nikukatishe kwanza, iti Sele alikuwa timu nyingine. Sasa hivi tumemsajili Nabii Suleiman.
Nabii Suleiman.
Nabii Suleiman yuko pale.
Wanasema sasa Nabii Suleiman gani ana rasta?
Kwani manabii hawana rasta wote? Wana nywele ndefu manabii wa zamani. Yesu mwenyewe alikuwa na nywele ndefu mpaka huku. Sembuse rasta. Ndio hivyo.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba msimu ujao kote kule anapigwa mtani wako.
Hiyo uhakika sasa hivi baba naziona kama 7-8.
7, 8.
Naziona kama 7, kama sio 7 8.
Hiyo kesho.
Kesho tutampunguzia 6.
6. Kwa sababu kikosi hakijakaa vizuri bado.
Sababu kikosi hakijakaa vizuri tutampunguzia 6. Kwa huruma kwanza, kwa ajili ya machungu ya leo tutampiga 6.
Kwa hiyo ina maana mtamuonea huruma kidogo.
Tutamuonea huruma kidogo kwa sababu ya machungu ya leo. Tumemuonea. Kwani mpaka sasa hivi tumeshamuonea huruma. Ila kuna mmoja tena nadhani leo akila chakula cha mchana anaweza akayayuka na yeye.
Kama jinsi ambavyo baada ya chakula cha usiku Selemani alitoka.
Jamani, injinia ana roho mbaya. Yule jamaa ana roho mbaya, tuache masiala.
Sasa hii ni kutokana na uongozi wenu ama ni namna ambavyo wanayanga wenyewe ndio mlikuwa mnataka zaidi?
Ni uongozi. Uongozi, kwa sababu uongozi unajituma, uongozi unajua nini unataka. Sasa kama sisi wengine uongozi wetu ndo hela zetu tumezificha kule benki, basi password tushazisahau. Wenzetu password wanazikumbuka, wanatoa hela.
Mliahidiwa namba 6 siku ya wananchi pale Yanga Day, lakini hakuja. Kwani huyo namba 6 ndo Selemani ama kuna mwingine tena?
Namba 6 si iliingia pale, uliona imeandika pesa ziko benki.
Kumbe ndo ile.
Sasa
Mimi nikajua labda namba 6 mchezaji.
namba 6 ilijitambulisha yenyewe, pesa ziko benki namba 6. Au mjaiona?
Ile tuliiona.
Ndio ile pale namba 6.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba namba 6 ni kwa ni Ally Kamwe mwenyewe.
Alikuwa Ally Kamwe, lakini tumeleta mbadala wa ndugu yetu pale.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuelekea huu msimu ujao makombe tena ni yote mnayabeba.
Hapa tulichopanga kwa sasa hivi 2030 ndio mwisho wa kuchukua. Alafu tunamwachia mwaka huu mmoja. Alafu muendelezo tena miaka 10.
Kwani shida ni nini? Kwa nini hamuonei huruma mtani wenu?
Wewe. Hivi umemfumania mke wako unamwonea huruma? Wapi na wapi ndugu yangu?
Au shida ni kile walichokifanya baada ya kuchukua kombe la shirikisho?
Hamna, kile ni utani tu, lakini sasa na kile chenye kilichangia. Kile chenye kilichangia lakini ni utani, lakini walichofanya sio kizuri. Sasa na sisi tumeamua tuoneshe zaidi ya kile.
Ameamua kwenda juu zaidi.
Tumeamua kwenda juu. Sasa hivi hatuwaruhusu kufanya kile kwa sababu yote tunachukua. Tuone hilo tumbo litawabana vipi, wataenda kujisaidia wapi?
Mimi naomba uwape neno la mwisho kuelekea kesho kwenye ngao ya jamii.
Ya nani Simba? Neno la mwisho la kuongea Simba kwamba kesho bwana 5 6 7 wiki mwisho.
Mwisho. Asante sana.
Shukrani, shukrani.
Bwana kaka vipi?
Namshukuru Mungu kwa mapema mno.
Na jezi mapema sana.
Kwa jina naitwa Salumu Hashim Nyanza, niko hapa shabiki wa Yanga. Lakini jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Selemani Mwalimu au kipenda Gomezi au kipenda Nabii. Swala la pili, nashukuru sana uongozi wa Yanga, unafanya kitu kizuri sana. Yaani sisi hata mashabiki wenyewe tunalizika. Yaani tunalizika vibaya mno. Jambo alilofanya engineer sana, mtu mzuri sana katika maisha yetu ya Yanga Afrika. Yaani hana baya hata siku moja. Yaani namvulia kofia, nampa saluti. Sana sisi tumejiandaa hapa kwa ajili ya, kwa sababu hapa kwetu kwenye NBC hatuna mpinzani. Sisi mwaka huu tunasajili kutokana tuangalie level ya kimataifa. Usajili wetu sisi tulioangalia sisi kwa sasa hivi tunataka tuangalie kimataifa zaidi, tutanajaribu tutafika. Lakini kwa hapa ndani hatuna mpinzani hata kidogo. Kwa swala la kesho mimi sina wasiwasi wala shida yoyote. Kesho mapema mno tunashinda, lakini sisi tunaonesha tuko juu zaidi, tunataka tuchukue nini? Kombe la Afrika.
Yeye ndio mwe wa kwanza kulileta.
Sisi ndio tuwe wa kwanza, na engineer anafanya hivi makusudi kwa sababu gani? Tushajaribu hapa ndani hatuna mpinzani. Tunataka tuchukue hapo juu. Sasa Mwenyezi Mungu tunaomba uhai wetu, atupe uhai mrefu ili tuangalie huko juu tutafanikiwa. Lakini tunaomba, tunajaribu kwa hapa ndani hatuna mpinzani hata mara moja.
Kwa hiyo mtani wenu ameshindwa kabisa kuwafikia.
Hawezi kabisa. Yaani hata hatukurupushe saizi tumeamka hapa tucheze mpira. Anachezea zile zile.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Mimi nakwambia ndugu yangu. Na mdogo kabisa, hapa hatuna mpinzani, na ndio maana tunasajili wachezaji wa nguvu, wenye vipaji na wenye akili wengi, ili mradi tuperform kimataifa zaidi.
Ushindani umekuwa mdogo sana.
Lakini kwa hapa nyumbani sidhani hakuna timu ya kutusumbua. Kabisa, hakuna timu ya kutusumbua.
Asante sana kaka.
Nashukuru.
Bwana kaka vipi?
Wow, safi.
Fresh. Bwana, timu yako sasa inaonekana inafanya kufuru zaidi. Shida ni nini wakati mmechukua mara 5 mfululizo?
Mimi ninachopenda kwanza kitu moja, timu yangu nzuri. Kwanza naipongeza uongozi wangu kwa kusajili vizuri. Hapa wachezaji wazuri wa ndani, wa nje wako vizuri. Tunachotaka sasa hivi hii ligi hapa Bongo sisi hatuna mpinzani. Tunataka kimataifa huko tufike mbali.
Tufika nusu finali. Mungu alisaidia, timu nzuri. Mwaka juzi ile tulikuwa tuingie nusu finali. Wametunyima goli letu kule Sauzi. Kwa mwaka huu tumejipanga, tutapambana, tutafika nusu finali au finali.
Kwa hiyo malengo yenu ni nusu finali au finali?
Malengo yetu sisi.
Kwa huku ndani ndani nyinyi mnaona mmeshachafua sana.
Hizi huku tunafunga kila siku watani wetu. Mara tano ushafunga mfululizo. Kwa hatuwezi. Sisi tunataka kwenye mataifa tu.
Ina maana hata mechi ya kesho wewe uiangalii sana.
Kwa mechi ya kesho mimi nazungumzia kimpira. Mtoto atacheza vizuri atashinda.
Kwa sababu kikosi bado kipya.
Kwa sababu wote kikosi vipya wameongeza wachezaji, kwa kila mtu hajuani kwa sababu wameongeza wachezaji. Kwa mechi ya kesho iko
Kwa maana hiyo ina maana mpinzani wako anaweza akawa na nafasi zaidi, wachezaji wake wengi wapo pale.
Kwenye mpira kwamba anaofanya makosa
Ndio anayeadhibu. Kwa hiyo ina maana tusubiri makosa sasa.
Subiri makosa. Lakini kusema mimi nashinda, hapana, ule ni mpira. Kila mtu anacheza babu hapa, wale watu, ule ni mpira. Kwa atakucheza vizuri ndio atakaoshinda. Yanga au Simba, mbona atakucheza vizuri ndio atakaoshinda mechi.
Una buffet kubwa sana pale. Nitajie striker mmoja ambaye unatamani kesho aanze.
Yule Shalulile.
Shalulile wewe.
Namkubali sana.
Unataka aanze.
Aanze.
Hutaki mwingine sasa, Sele asianze.
Aanze Shalulile.
Unaamini kwamba Shalulile ana uwezo wa kuwatoboa watani zako?
Ana uzoefu mashindano haya ya Afrika. Kuliko wachezaji ambao sasa forward wa mbele wote, yeye ndio ana uzoefu wa Afrika. Kama mfungaji bora Afrika, ligi ya South kachukua shinda mara tatu mfululizo mfungaji. Ana uzoefu mashindano haya. Ukitaka kujua ana uzoefu hata kuone juzi mechi ya juzi anaelekeza kwamba ni amekuwa kama kapteni kiongozi.
Kwa hiyo ina maana wewe unamtaka Shalulile zaidi.
Anze.
Basi asante sana. Wamemchukua striker wako Sele Gomez, Sele mwalimu mwenyewe anamwambia Nabii Suleiman, shida nini?
Hapo shida hamna. Hamna shida kabisa. Wao kama wamesajili wamesajili, na sisi tuna usajili wetu.
Mlimtambulisha lakini.
Akumtambulisha sio tatizo. Kwani aliwepo pale, simeonekana tu kwenye screen. Pale hajawepo.
Kwa hiyo Kwa tetesi tulizosikia ni kwamba alikuwepo kwenye mazoezi jana usiku.
Sio shida. Hiyo swala kuwepo kwenye mazoezi hiyo sio kweli. Wao kama wameshamsajili wamemsajili. Sisi tunachotaka mziki kesho. Njugu zimwagwe pale. Weka pale. Weka huku. Si kama kawaida pale kikosi kipo. Hao wenyewe kesho wataomba poa.
Kwa hiyo inamaanisha unampiga?
Mapema sana. Ana kikosi cha kunifunga.
Wewe yani licha ya maneno yote na usajili aliofanya hawakufunga.
Nasema kikosi hawa Yanga hawana. Tukutane kesho hapo kwa uwanja wa Amani hapo.
Kwa hiyo Amani kesho unampasua vizuri ngao unabeba.
Weka pale. Yaani njugu zinamwagwa pale kesho. Wao wenyewe wataomba poa. Tukimaliza mechi uje hapa tena.
Wana Shalulile.
Shauri ile sio tatizo sasa, maji ya jioni yale. Wewe mimi hata nisumbua vipi shauri ile?
Wana Sheikh Tule sijui nani nani.
Sheikh Tule ndo nini? Sheikh ndo nini? Watu tumeona mastazi itakuwa Sheikh. Sheikh wewe unaniambia masuala ya Sheikh. Sheikh kazi yake kwenye msaafu huko, unaniambia masuala ya Sheikh uwanjani. Unajua mpira sio kwamba mchezo wa chumbani, mpira mchezo wa hadharani, kila mtu anaona. Wao kama wana Sheikh sijui wana sijui wana nani, tukutane Amani hapo kesho.
Kwa hiyo inamaanisha kesho unaenda kuchukua dude lako la kwanza?
Mapema sana, mapema sana, mapema sana. Tena mimi nilikuwa nataka hata kama sasa hivi. Tuweke ndiki hapo.
Baada ya kuchukua CRDB kuna kitendo ulienda kukifanya pale Jangwani. Ukichukua ngao unaenda kupiga tena.
Sasa Jangwani si polini huko kujisaidia watu si kitu cha kawaida babangu. Unaona sasa hilo unauliza kitu gani? Maana Jangwani ni sehemu ya jangwa, sio mji. Sasa kama iko kwa sehemu ya mji, mbona hawajaenda kunywa pale nani pale Msimbazi? Ni sehemu ya mji mzee. Jangwani
mjini pale.
Sasa hilo sio la kuuliza shehe wangu. Yaani iko ni yaani jibu unajijipa mwenyewe wewe mwenyewe. Yaani hawa kesho wanakuwa kipigo, tukitoka kule kama kawaida Jangwani pale, yaani ni sehemu ya kukata gogo pale yani.
Mmekula Zanzibar?
Tukifika pale ni sehemu yetu ya kupumzika pale, ili tunaingia mjini. Lazima watu wa pale kuchimba dawa nini nini kama kawaida.
Kwa hiyo ni lazima mtapiga tena.
Vibaya mno hilo sio shehe wangu, sio la kulisahau.
Basi asante sana.
Shukrani.